Leo umeweza kuona watu kibao wamekuja hapa kwa ajili ya kukuona wewe pamoja na Pialali. Kule Arusha watu walisema kwamba wewe ulicheza fluke ukampiga yule kichwa maksudi kwa kuwa ulikuwa unamuogopa. Hili unalizungumzia vipi?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tusiangalie yaliyopita ilikuwaje, lakini Watanzania wote waliona kupitia Azam TV na tuliokwenda wote Arusha wameona kilichotokea. Hakuna kichwa, ni uoga tu kama mnavyoona bado mtu kidogo anataka kukimbia. Kukimbia hakuna, hakuna kukimbia. Mama Mfaume amesema mwanangu kazabuti. Niwatafsirie mamangu ikawa toka nipo mtoto nikifanya mazoezi kazabuti manake fanya mazoezi kwa bidii. Alafu kasemaje raundi ya tatu mwisho. Ni mkubwa nimenukuu kauli yake. Huyu asipoamkia ICU ninaacha boxing. Mama Mfaume kaongea na timu yangu Mapafu ya Mbwa, timu Mabibo, Dar es Salaam stand up, waga mimi siongei sana. Yaani hii mechi ya Iddi Pialali ni kama tembo kumpa nyanya. Ila nimuombe rais wetu wa chama cha ngumi cha Tanzania TPBRC cha Wema Palasa, ni bondia wa zamani. Nasemaje kwenye mkataba kwangu mimi nimesaini kwamba mtu apasuke, achanike, atoke damu kama kashuta ng'ombe, hakuna kuacha mtu. Tupigane mpaka mmoja afe, huyo amalize raundi ya tatu. Asanteni sana, tukutane tarehe 1 mwezi wa 9.
Hatari, mama tayari kaishasema kazi kazi. Umesikia maneno ya mwamba? Anasema anataka kupige mpaka akuue.
Mapepe muoga atatemeka temeka. Mwanaume anaongea sana. Mwanaume ongei sana. Anatemeka anaongea kwa temeka temeka. Nasemaje? Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo salama, nipo safi, nipo salama. Namshukuru promoter wa fight kurudiana. Na nashukuru media zote zilizokuwepo hapa, nashukuru Azam TV. Mfaume, Mfaume, safari hii kazi anayo. Huyu ni kondoo, sio bondia, huyu ni kondoo. Sasa huyu kondoo dawa yake nishaipata tayari. Kuna watu wanategemea, lakini huyu kondoo nampiga knockout mbaya. Huyu kondoo amalizi kwa sababu hana maajabu, sio bondia. Kampiga nani Mfaume kwa Tanzania? Mfaume kazi anayo na hawezi kumaliza. Si kazi yetu kucheza ngumi. Sio hatuna ugomvi kucheza ngumi, si mabondia. Kazi anayo. Msiwana Manzese, msio na pressure hapa, anatetemeka, anajikaza kwa sababu ya watu wake waliokuwa nao. Hamna kichwa. Tunapiga. Manzese mikono juu. Tunawapiga Mabibo.
Asante, njoo kwanza hapa nani. Mimi nitakubonda wewe, urefu wako na chochote na kibwenzi hicho utaona.